Na tumezitatua. Nataka niomba nijenge matumaini katika mioyo yenu, nijenge fikra katika mioyo yenu, kila mmoja awe na imani kwamba inawezekana tukaibadilisha Rufiji, mimi na ninyi, inawezekana kabisa. Niwaombe tufanye kazi kwa bidii, tushirikiane sana, asipite yoyote kati ya yetu ambaye atakuja kutudanganya kwa maneno ya uongo na uchochezi. Hakuna maendeleo kama haya tunayoyazungumza. Wakija watu wakasema hakuna maendeleo, hebu wazodoeni, wazodoeni kwamba Rufiji ya leo si ya jana. Hatuwezi kuzungumza maendeleo ya mambo mengine kwenye sekta nyingine, kwa kuwa leo tuko hapa kwa sababu ya barabara ya kutoka Ikwiriri kwenda Mkongo. Hii hamjaizungumza sana kwa kina, lakini natambua kwamba tayari Mheshimiwa Rais pia aliridhia ujenzi wa barabara hii, pamoja na kwamba leo tunakwenda tumetia saini ujenzi wa daraja la Mbambe na kilomita 3, lakini tayari Mheshimiwa Rais pia aliridhia ujenzi wa barabara kutoka Ikwiriri kwenda Mkongo. Tunaamini mtendaji mkuu wa TANROADS hili litafanyiwa kazi, upembuzi wa kinifu utaendelea wakati ujenzi wa daraja unaendelea, na tuna imani kwamba kabla daraja halijakamilika na barabara hii ya kutoka Ikwiriri kwenda Mkongo itakuwa imekamilika. Nani kama Samia? Ninawaomba tumlipe rais wetu. Nimalizie kwa kusema yako mengi mazuri ningetamani kuwaambia, lakini tunakwenda kuibadilisha Rufiji. Inawezekana. Ninawaomba muingie katika mioyo ya kila Mtanzania, mmwambie inawezekana. Tutaibadilisha Rufiji, tutaleta mambo mazuri. Rufiji itakuwa mji mkubwa, Rufiji itakuwa ni jiji, na tunaamini Rufiji ndiyo sehemu ambayo ilikuwa na historia ya nyuma, na sasa historia ile itajibeba, na Rufiji tunapiga hatua, mimi na ninyi. Ndoto yetu ni kila Mtanzania wa Rufiji, watoto, vijana, wazee, kina mama, tuseme inawezekana. Wakati ni sasa. Inawezekana. Wakati inawezekana, wakati. Asanteni sana kwa kunisikiliza na kushukuru sana mgeni rasmi, asante sana.